Donald Trump was fired by 81 million people. So let's be clear about that. And clearly he is having a very difficult time processing that.
People don't leave my rallies. We have the biggest rallies, the most incredible rallies in the history of politics.
Kamala Harris na Donald Trump wamepambana usiku wa kuamkia leo Septemba 11 wakati wa mdahalo wa televisheni ulioandaliwa na kituo cha ABC huko Philadelphia. Wagombea hao wawili wa uchaguzi wa urais utakaofanyika Novemba 5 mwaka huu wamekabiliana na maono yao yanayopingana kuhusu Marekani chini ya miezi miwili kabla ya uchaguzi. Makamu wa rais wa chama cha Democratic na mgombea wa chama cha Republican ambao hawakuwahi kukutana ana kwa ana wamejikita kuhusu masuala muhimu ya uchaguzi wa Novemba ikiwemo uchumi, usalama wa mipaka na uhamiaji, sheria ya utoaji mimba, mzozo wa Mashariki ya Kati, vita vya Ukraine pamoja na masuala mengine ya kimataifa. Harris pia amezungumzia historia ya maisha yake ya kukulia ndani ya familia ya kipato cha kati na kuahidi wapiga kura kwamba mpango wake wa uchumi utasaidia familia za aina hiyo. Aidha, amesema atazisaidia biashara ndogo na za kati pamoja na kupunguza kodi kwa familia za kipato cha wastani. Harris amesema pia kuwa mpango wa Trump tangu mwanzo hadi sasa ni kuwanufaisha wafanyabiashara wakubwa na ikiwa atashinda itakuwa ni janga kwa watu wa kipato cha kati na masikini. Trump amesema kiwango cha mfumuko wa bei kwa sasa nchini Marekani kinatisha na kujitapa kwamba alipokuwa madarakani kati ya mwaka 2017 hadi 2021 aliimarisha uchumi wa taifa hilo. Donald Trump amesikitishwa kwa kuwasilishwa kama tishio kwa demokrasia. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari nyingi zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.